Siku moja alimwambia mmoja katika sahaba zake Abdallah bin Mas'udi, mwambia bwana, nisomee Qur'an. Abdallah bin Mas'udi akasoma Qur'an, akaichukua Suratul Nisa akaenda nayo mpaka akafika mahali pasema, yauma nati fakaifa idha jina min kulli ummatin birasul bishahid fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida. Mtume amwambia Ibn Mas'ud hasbu. Na katika riwaya nyingine asema faghamazani, nataka niishiria niache kusoma. Asema anamtazama usoni, amwaga machozi kweli kweli. Mtume alia, afanyaje? Alia. Kuona sisi atakiwa tumfuate Mtume, si ndio? Sasa sisi tumepata wapi? Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nqadarat wa idha albiharu fujirat. Allah, tumepata wapi? Hiyo sio sura yasema wakati hili jua litakapokunjwa kunjwa na hizi nyota zitakapopukusika, bahari zitakapokusanywa, mwanamke mwenye mimba, yani ngamia wenye mimba watakapotelekezwa, aliyezikwa mzima atakapoulizwa kwa nini umezikwa wewe, bi ayi dhanbin kutilat, kauliwa kwa makosa gani? Maneno kama hayo, alafu tushangilia. Tushangilia nini sasa? Tumepata wapi kwanza kushangilia saa ya kusoma Qur'ani? Wale wanaokwenda kwenye madisko kina Alikiba wakiimba na kina Diamond washangilie. Wanaokwenda kuangalia ngumi kina Mwakinyo wakipiga watu ngumi za kichwa washangilie. Na sisi tukija hapa Qur'an, maneno ya Mungu yasema tushangilie. Ndio sawa hivyo? Najua mtaudhika, lakini potelea mbali. Na niliyasema haya mwaka jana na leo narudia tena kwamba ni bidaa hiyo mfanyayo, hiyo ni bidaa. Tulisema mchana tukemea bidaa, sio? Sasa hiyo ni ya kwanza basi. Hiyo ni bidaa ya kwanza kabisa, dhalala tena, sio hasana. Hivi kweli leo hapa aje Rais Magufuli asimame atoe hotuba, tuweza tukapiga yupo anaweza kufanya hivyo? Yupo? Hebu mmoja anyoshe kidole kama mimi naweza fanya. Kama yupo anyoshe mtu kidole hapa. Kwa nini hatuwezi fanya? Maana yule ni rais, sio? Ana jeshi eh? Lakini huyu Mwenyezi Mungu mwenye maneno yake ndio dhalili dhalili, dhaifu, sio? Au haya sio maneno ya Mungu, au hatuamini? Hata kama hatuamini kwamba ni maneno ya Mungu, lakini kama kweli tuamini ni maneno ya Mungu, tufanyavyo sivyo. Kama alivyosema, najua kuna ambao hawatofurahi, kuna ambao watasema kwani yeye ndio shekhe peke yake. Tushayasikia sisi huko bwana, huko Arabuni kwenyewe watu washangilia. Misri kuna watu wenye elimu kama Misri. Najua yatakuja hayo hapa, lakini mimi nilivyoelewa kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu, wa idha qura al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, Qur'ani ikisomwa isikilizeni na nyamazeni. Hiyo sio amri hiyo? Au amri hii ni ya nini? Sio ya ujubi? Sasa kama ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamrisha maneno yake akisoma watu wanyamaze, kwanza wasikilize, lakini pia wanyamaze. Mambo mawili haya, fastami'u lahu wa ansitu. Pana atfu, wala atfu yaktadhi almughayara. Atfi, kuunganisha maneno haya hiki na hiki, yafahamisha kwamba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo amri ya kusikiliza na amri ya kunyamaza ni vitu viwili tofauti. Kuna kusikiza na kuna kunyamaza. Sasa kusikiza nkupi na kunyamaza nkupi? Hivi waweza sikiza huku wasema? Haiwezekani eh?
Kwa maana yake ni kwamba usikilize vile msomaji akisoma, na akimaliza kusoma pia unyamaze. Utaamal, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin akfaluha, hawaizingatii Qur'ani hawa, au katika nyoyo kuna makufuli ya hizo nyoyo? Sasa bana, tuacheni, na kama hatuachi ndio tutasema hivyo. Allahumma fashhad bi anni qad ballaghtu. Shauri yake mtu bwana. Na kama mwakasirika pia mwambie Sheikh Abubakar kesho asiniite tena dukani. Mwambie bwana, ule wahabi wako usituletee. Maana mkiomba maneno nyinyi mwasema watu mmawahabi. Si ndio msemavyo? Kiambiwa maneno sasa yule wahabi yule. Basi fuateni Sheikh Abubakar Chemba huko, mwambie bwana yule mwaka huu usituletee yule. Anatukera kera bwana, sisi wewe waleta wasomaji wazuri watusomea, twafurahi, yeye atukataza. Kukataza kufurahi. Kufurahi kupo. Na kama vile wapo watu wanaoathirika na nagamati kiasi kwamba mtu kutokana na ile taathira aliyokuwa nayo yamfanya kwamba asinyamaze kabisa, lakini hapigi kelele. Weza msikia mtu afanye huyo ujue kashindwa kunyamaza, lakini ndo kanyamaza kwa sababu kupiga kelele. Wewe unaopiga kelele, hiyo ni kusudi na ni ukosefu wa adabu. Lazima tuambiane ukweli bwana, tufichane, alafu mbele ya Mwenyezi Mungu atakayembebea mwenzake mzigo nani? Kwa Mwenyezi Mungu hakuna atakayebeba dhambi za mwenzie, kwamba ehe, nyinyi wewe ukusema ulikuwa hujui kama yale hayafai, au ulikuwa na wewe ni katika wale wanaopiga makelele yale ni sawa vile. Sasa mimi simo bwana. Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba nimesema. Atakayenitukana kimoyomoyo atukane, atakayenivizia nipige usukua nipige, na vyovyote vibaya atakayenifaa, hata atakayenizoga pia niroge. Alkamalu lillah, wabillahi tawfiq. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.